Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tumekutana tena katika darsi zetu adhim tukufu, na darsi yetu ya leo itakuwa ni moyo uliotakasika kwa ikhlasi na takwa. Kwanza lazima tufahamu kuwa maisha, au tuanze na maisha ya mtihani. Lazima tufahamu kuwa miongoni mwa mamilioni ya viumbe hai, basi binadamu ndiye ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamteua awe mwakilishi wa uzuri na utengenefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu mwenye utukufu mkubwa kwa umbile bora kabisa, yani ahsan taqwim. Kisha akampamba kwa sifa nyingi, ikiwa ni moja ya maarifa katika sifa zake ni maarifa, akili, ufahamu na ukamilifu wa neema nyingi kabisa, na akamfanyia neema nyingi kabisa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta mwanadamu duniani kwa kumfanyia mitihani. Ilivyokuwa binadamu wa kwanza kaletwa duniani ambaye ni Nabii Adam alipata mitihani, basi ndio hivyo hivyo kila binadamu maadamu yupo duniani kutahiniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima. Kwa hivyo tusighafilike tukiwa katika kipindi cha mitihani. Kila mwanadamu anatakiwa atumie akili yake, atumie maarifa yake na ufahamu wake vile vile. Na jukumu la kwanza la mwanadamu ni kufaulu majaribio yote atakayokumbana nayo ndani ya chumba cha mitihani ambacho ndiyo hii dunia, na kupitia kwa majaribio hayo ili apate kuwa mja mwema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi tunapopata mitihani, bali ametupa mwongozo katika Qur'ani. Na jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliweka wazi katika aya ya 155 katika Surati al-Baqara alivyosema, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hivyo basi, ili kupata mafanikio katika hii dunia ya mitihani huku tukimuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo njia pekee ya kupata mafanikio ni ile ya kukubali kuishi maisha haya kwa kufuata njia za mwongozo wa Qur'ani tukufu, yaani kuishi maisha ya takwa, kwa sababu kila mmoja anatakiwa awe rafiki wa kweli wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuifikia pepo na kuwa na moyo wa kuweza kuelewa kwa undani kabisa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kukosa takwa ndiyo sababu ya kufeli mitihani na kudumbukia katika majanga makubwa ya ushirikina. Na ukweli wa takwa ni kuwa na nafsi iliyotakasika na uovu na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo njia pekee ya kufaulu katika mitihani, kwani takwa ndiyo jambo la muhimu la kuleta furaha katika maisha ya duniani na maisha ya akhira vile vile. Kama hauna takwa, basi hutaipata furaha ya dunia na ya akhira. Pia lazima tuelewe kuwa binadamu uko katika ardhi ya Allah. Maadamu upo katika ardhi ya Allah, basi kuonjwa ni lazima, kutahiniwa ni lazima. Allah amelithibitisha hilo katika surati Al-Ankabut aya ya 2 aliposema, ahasiba nnasu an yutraku, hivyo je, wanadhani watu wataachwa tu hivi hivi? Ayakulu amanna, kwa kusema tumeamini, wahum la yuftanun, na wala wasijaribiwe. Hilo haliwezekani. Maadamu uko duniani, basi kujaribiwa, kutahiniwa ni lazima.
Aya hii inatuweka wazi kuwa misukosuko katika uhai wako ni mitihani na ni lazima itakupata. Na Allah anatupima subira zetu, vipi tutaipokea mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vipi imani zetu katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Uislamu umetufundisha nguzo ya sita ya imani, nguzo sita za imani ikiwemo qadar, anna khairahu wa sharrahu huwa min Allahi ta'ala, kuwa kheri na shari zote zinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Waislamu tunatakiwa tuwe na imani ya kweli, na kila imani ikizidi basi ujue na mitihani ndio itakapozidi. Na mja anaposubiri ndio anapokuwa amefaulu ule mtihani aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujira wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea katika surati ya Zumar aya 10 aliposema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika tutawalipa wale wenye kusubiri ujira usiokuwa na hisabu. Na subira katika Uislamu ni sawa sawa na kichwa katika mwili wa mwanadamu, na mja hatofikia daraja ya imani thabiti ila atakaposubiri kwa kila litakalo jambo lolote ambalo litamfika, na akitegemea kuwa malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na subira ni jambo waliloamrishwa mitume, ni jambo waliloamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika surati Al-Kahf aya 35 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kwa walivyosubiri wale mitume wenye ustahamilivu mkubwa. Na takwa ndiyo jambo muhimu la kuleta furaha katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Na takwa maana yake ni kuwa chini ya ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta kinga kwake. Vile vile takwa ina maana ya kuogopa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mateso yake na kutafuta kivuli cha rehema zake. Kwa maana nyingine, takwa kurejea katika utukufu wa maamrisho ya Qur'ani na sunna za Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo njia ya furaha ya milele katika maisha ya milele, vile vile maisha ya kifamilia na jamii kwa jumla. Na ndiyo maana bila ya takwa haiwezekani kuihimili mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile takwa ni kitendo cha kuiadabisha nafsi kwa undani, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'la, alisema kad aflaha man tazakka, hakika amekwisha faulu yule aliyejitakasa. Na nyoyo zinapotakasika ndiyo zitakapokuwa zimepata utulivu katika imani, ibada na katika matendo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile takwa ni muungano wa kiroho baina ya mu'min na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa ni kiashirio cha sifa bora, kwa mfano kama huruma, ukarimu, samehevu na upole vile vile ndani ya moyo. Takwa pia ni hali ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kila tendo na kila jambo analolifanya mja. Vile vile takwa ni toba ya kweli ya yule mtu anaidumu katika hali ya kutafuta maghfira kwa ulimi na moyo wake vile vile. Na ndiyo sababu ya moyo kujaa hofu. Kama moyo hauna hofu, basi takwa hapo utakuwa huna. Na kujaa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuukinga moyo na fikra mbaya, kwa sababu ukiuachia moyo kuwa na fikra mbaya, basi vile vile takwa utakuwa wewe huna takwa. Takwa hujumuisha katika hatua tatu. Hatua ya kwanza, kuepuka yaliyokatazwa. Hatua ya pili, kushikamana na maamrisho, yani ni sharti ya kutimizwa na waumini wote na ndiyo ngazi ya msingi wa takwa. Hatua ya tatu ni kujawa na hisia na kujihudhurisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote, na hiki ndicho kiwango cha juu. Hichi ndicho kiwango cha juu cha takwa na ndicho kipimo halisi cha elimu na takwa vile vile, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu na waja wake. Katika aya 16 ya surati Kaf, Allah anasema walakad khalaqnal insana, na hakika tumemuumba mwanadamu, Wanalamu ma tuwaswisu bihi nafsu, nasi tunayajua yaliyompitikia katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, nasi tuko karibu naye kuliko mishipa ya shingoni mwake. Muungano huu una maana kuwa mtu hupambika kwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwa anaishi kwa kujitambua kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja naye muda wote. Vile vile nafsi inayopambika kwa vazi la takwa au nguo za uchamungu ndiyo inapata mwongozo wa kuelekeza upande wa haki na kuiwaidhi kwa kukataa batili na munkar. Na kila mwanadamu anatakiwa kutatua kila tatizo atakalolibaini nalo kwa kupitia Qur'ani na sunna za Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sababu ya kupata amani na furaha, kwa sababu Qur'ani ndiyo upambanuzi wa maisha ya mwanadamu. Bila ya Qur'ani itakuwa jambo lolote litakuwa haliendi, na takwa ya kweli ndiyo ishara ya kumfikisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na takwa katika kila jambo, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapita katika raha, yanapita katika shida, yanapita katika dhiki, yanapita katika ufukara, na wakati mwingine yanapita katika utajiri na faraja au machungu na majonzi vile vile. Kwa mantiki hiyo basi, tunatakiwa katika nyakati za shida ni muhimu kuwa na subira pamoja na kuomba msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kuomba msaada kinyume cha hapo. Na katika nyakati za utajiri na neema tunapaswa kuongeza shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo alizotupa, na ndiyo miongoni mwa sifa za takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu basi humtengenezea njia ya kutokea. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na humpa riziki kwa njia asiyoitarajia. Kwa hivyo takwa ni ufumbuzi wa kila jambo. Ndiyo maana kila mwanadamu mwenye akili anatakiwa afikirie maisha yake ya baadaye, kwani maisha ya dunia ni maisha ya kupita tu. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi sana kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, ili tukastarehe katika maisha marefu ya milele. Katika surati Al-An'am aya 32 Allah anasema, wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, na haya maisha ya dunia si kitu, si chochote isipokuwa ni mchezo na upuuzi tu. Wala darul akhiratu, na bila shaka maisha ya akhira, maisha ya nyumba ya akhira, khairun lilladhina yattaqun, ni bora kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Afala taaqilun, Mwenyezi Mungu anauliza, basi hamuyatii akilini haya mnayoambiwa? Kwa mujibu wa aya hii tunatakiwa tuishi kiucha Mungu, tuwe na takwa, tuwe na subira, tuwe na uvumilivu vile vile. Ni upi mwongozo wa wale wenye takwa? Bila shaka ni Qur'ani, kwani Qur'ani ni neema kubwa na ndiyo utajiri wa nafsi. Aya ya kwanza mpaka ya 4 ya surati Rahman, Allah anasema, Ar-Rahman, mwingi wa rehma, allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani, khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu, allamahu albayani, na akamfundisha kubaini. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani yamo ya mafundisho mengi sana ya ilmu, na ilmu ya mwanzo ni hiyo ilmu ya takwa, ilmu ya tauhidi, ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo shina na asili ya elimu na hukumu za sheria na mawaidha na ukumbusho wa habari zote. Miongoni mwa ukumbusho wa habari, hebu tumsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nabai aya 31 mpaka ya 36 aliposema kuhusu wale wacha Mungu, wale watu wenye takwa. Allah anasema, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wamchao Mwenyezi Mungu wamekwisha faulu. Hadaiqa wa a'naba, watapata mabustani na mizabibu, wakawaiba atraba, na wanawake waliohirimu, wakasan dihaqa, na gilasi zilizojaa vinywaji. La yasmauna fiha lagwan wala kidhaba, hawatasikia humo upuuzi wala ukadhibishaji. Jazaan min rabbika ataan hisaba, ni malipo muafaka kutoka kwa Mola wako.
Hayo ndiyo malipo ya waja wema yatakayokuwa huko akhira, na ndiyo mwongozo wa takwa. Kwa hiyo kila mwanadamu, kila Muislamu kweli anatakiwa awe na takwa, anatakiwa awe na subira, anatakiwa awe na elimu ya dini yake, aijue Qur'ani na aifuate Qur'ani ili apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minna, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao ya Rabbil Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.